Naitwa Wile Jonas, ni mwenyekiti wa SODO CUP kipaji watoto.
Mashindano sio ya kitoto. Watu ninasema hapa.
Tupo kwenye uzinduzi leo. Tunashukuru Mungu, jambo linakwenda vizuri mpaka sasa hivi.
Nyumbani alafu uje hapa utakosa hata nafasi.
Tunategemea mambo yatakuwa mazuri zaidi mbeleni yanapoendelea.
Manake ule mmoja sasa.
Tunashukuru Kitenge TV kuja kutusapoti, kutuunga mkono kwa nguvu zote mpaka leo tulipofikia.
Naona pale Tumige anashukurula pale na wale watangazaji wao wa kuonyesha onyesha kwenye TV wale.
Umeona bana, tunashukuru kwa kila jambo, tunashukuru kwa mshikamano uliotushikania mpaka leo, na tuna shida kwamba tuonyeshe vijana wetu njia za kwenda mbele ya safari.
Ukiangalia leo kwenye matangi mida ya saa 2:00 unaweza ukawaona.
Tunataka tupate wakina Samatta, tunataka tupate wakina Ulimwengu, tunataka tupate wakina Kesi, wakina Msuva, wakina Ndemla, tunataka tuwapate hapa.
Bwana, ile suti mimi nahisi kama haijapoa na wenzangu leo sijui.
Tunategemea tutawapata wapi? Tunawapata katika maeneo kama haya. Ndemla naamini ukimleta hapa mwili unatetemeka, kwa sababu ndo mpira uliomkuza, yani kwamba katokea kwenye vitu kama hivi hapa.
Ngoja akija hapa nitamuuliza hiyo suti kaipewa na nani?
Kwa hiyo tunatamani tupate watu wengine kama hapa. Kuna wadogo zetu wapo hapa, kina Mbappe, sio kina nani, wapo na majina makubwa sana hapa. Sisi hatuangalii faida, sisi tunachoangalia kwamba wadogo zetu na wanetu tunajitolea, ni kwa kamati nzima tuliokuwepo, chochote ulichokuwa nacho.
Upo wapi? Upo angalia. Nacheza kwa
Kama hivyo akina Kitenge wamekuja wametudhamini, na watu wengine, je, hoteli hapo hapo, kuna ndugu zetu hapo pale wana blender wamekuja pale wanatusapoti. Kwa hiyo kupitia michezo hii watu wengine wanajitokeza wanatusapoti, lakini miaka yote tunafanya kama wenyewe.
Ameichezewa ndivyo sivyo,
Lakini safari hii tunamshukuru Mungu kwamba ametusaidia, kwamba ametuletea wadhamini.
kocha Nyakalukunda
Tunaomba mtu yoyote anayeweza kuja kutusapoti kwa chochote, hatuhitaji kikubwa sana, chochote, yani kidogo ulichokuwa nacho, yani chochote tu ulichokuwa nacho, ukituletea jezi, ukituletea mbuzi, ukituletea kiasi chochote, ukituletea mipira, kuna vitu vingi tu tunavihitaji, na lengo kwamba vijana wetu nao wapate faraja, wajione kwamba nao kumbe wanathaminiwa kama watu wengine.
Kesho tuna dabi kabisa pale ndani ya uwanja. Uwanja gani ule? Tambarabiti au? Uwanja wa Mkapa. Kumbe uwanja wa Mkapa. Alafu mpaka sasa hivi ninavyoambiwa Yanga mpaka sasa hivi wanaongoza goli mbili japo mchezo haujachezwa. Kababu tu. Kababu. Goli mbili mpaka sasa.